Ambacho tutakifanya ili klabu ya mpira kwa chochote kile ambacho kinahusu timu zetu hizo, timu ya wakubwa Yanga Princess under 17 na under 20, hiyo ndio kipaumbele, lakini pia uweze kufanya nao hao tu bila kuangalia watumishi na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio hii kazi yetu sisi ni mpira miguu. Kwa hiyo hiyo ndio namba moja. Ujenzi utakwenda, lakini kama kwa mfano unaweza kwenda vyote pamoja, kama sasa kipata mwekezaji kupitia ile kamati ya ujenzi na miundombinu, we go along tena pamoja, lakini siku zote priority ya kwetu sisi ni nini? Kazi yetu ni mpira. Sasa tuna timu ya wakubwa ambayo inaenda ipo mazoezini, inaenda Kigoma Alhamisi mechi mbili. Tuna timu ya Yanga Princess saizi kwenye ligi wako wa pili, wana pointi 9 sawa na nani na Alliance wamezidiwa. Tumekuwa wa pili kwa sababu tume magoli machache. Alliance wana goli 10, sisi tuna goli 7. Na Jumamosi hii watacheza na Simba tarehe 14 watacheza na Simba na Yanga pale uwanja wa Uhuru, uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hii ndio hicho ndio kipaumbele. Timu yetu under 17 iko kwenye ligi ya under 17 na timu yetu under 20 iko mazoezini. Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele. Lakini definitely huwezi kuzungumzia zile timu tu bila kuzungumzia wanaohusisha nani na zile timu ambayo ni wachezaji, technical staff na supporting staff. Yeah.
Sawa, jamani.
Zile la kwanza, mapato matumizi, tunaandaa ripoti kamili ambayo itakwenda kwenye public. Haitakuwa kwa wanachama tu, ili wajue mapato na matumizi seriously kwa miezi yote ambayo tuko pale, kilichoingia na kilichotumika itakuwa wazi na utapublish. Ila la pili, nadhani mpira kitu cha wazi. Kwa nini tunaona Lamine tunasema bado wa kwetu, lakini yule nani Sunday tumruhusu? Nadhani mpira kitu cha wazi.
Ameeleweka mwenyekiti, sawa.
Yaani ni wazo zuri. Unajua lazima unapopatwa na kitu kuna njia nyingi za kufanya. Yeye siwezi kusema mwingine ambaye anasaidia timu mambo mengi zaidi ya haya, ile milioni 10 nayotoa. Vitu vingi sana anafanya nje ya mikataba. Kwa hiyo mwenzetu na imani haya yakifika, kwa mfano masuala ya usajili. Sasa hizi tunakwenda dirisha dogo. Ni mtu ambaye ameamua kugharamia usajili. Kama atakayepatikana, kama ataona tumeridhia, yuko tayari kusaidia. Kwa hiyo ukiacha hiyo milioni 10 10, lakini pia ni mtu ambaye hatusemi tu, anasaidia klabu katika nyanja nyingi zaidi. Lakini all the same tunafikiria pia pengine badala ya ile milioni 10 labda anaweza kukaa naye kusema okay, sasa tutoe tubadilishe, tunaweza kuongea naye tubadilishe mfumo ili kwamba labda tutoe okay, mfungaji, beki bora, aliyetoa pasi, alifanya nini, ili kuongeza nini performance, kwa sababu hii ya sasa hivi kila milioni 10 hata bado hela nyumbani unaipata, lakini kama itahusisha pia participation kwenye game, tutaangalia mambo kama ili kuimprove nini, kwamba ile milioni 10 iwe na tija zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo tutaongea nayo tuone atasemaje. Sasa hilo ni swala la ufundi na swala la kiutendaji. Kuvunja mkataba kwa mwalimu ni jambo la kawaida. Sawa. Unafanya vile kwa faida ya timu.